Tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Basi watoto wazuri, karibuni tena katika kipindi chetu cha hisabati. Leo tumekutana kwa pamoja tujifunze wote kwa pamoja tufurahi, si ndio jamani? Lakini kabla sijaendelea na kipindi chetu, kuna jambo moja nataka niwahadisie kidogo, mnisikilize. Nina machungwa mawili hapa, alafu nina marafiki zangu wanne. Sasa haya machungwa mawili nadhani kama hayatoshi eh? Ya, hayatoshi. Nafikiri nahitaji machungwa mengine ili marafiki zangu wakija ni wapi yatoshe. Sasa mengine nitapata wapi? Ah, nimekumbuka ninayo mengine. Haya mawili na marafiki zangu wawili na machungwa mengine nilikuwa nimeyaficha haya hapa. Kwa hiyo jumla yako manne. Sasa marafiki zangu wote wakija watapata machungwa kila mmoja moja moja. Marafiki wangapi? Wanne. Chungwa moja, mbili, tatu, nne. Aha, nataka niwafundishe nini leo kuhusu namba inayokosekana. Katika nini? Katika hisabati. Inayokosekana wapi? Katika kujumlisha. Sasa kuwa makini na mimi, usiinuke hapo. Sawa mtoto mzuri, ukae mwanzo mpaka mwisho. Sawa sawa eh? Mimi ni mwalimu kutoka Taasisi ya Elimu. Ninafundisha leo, tuwe pamoja, tufurahi sote. Vizuri eh? Asanteni kabisa. Naficha machungwa yangu mpaka baadaye. Sasa turejee wote ubaoni. Kuna picha mbili, kuna picha hii hapa na picha hii hapa. Mmeziona vizuri? Angalia vizuri. Angalia picha ya kwanza. Aha. Safi. Angalia picha ya pili. Lazima kuna kitu umegundua. Mimi sitaki kusema. Wewe unafikiri umegundua nini? Ukiangalia picha hii hapa na picha hii hapa, nini tofauti yake? Usiniulize, usiniulize, tumia akili. Nini tofauti ya hizi picha? Ehe, mmegundua eh? Kwamba picha hii hapa binadamu ana macho, ana mdomo, ana pua, ana masikio. Safi kabisa. Picha nyingine kuna kitu kimepungua. Kuna macho, kuna pua, kuna masikio na nini tena? Mdomo. Vizuri kabisa. Watoto nyinyi mko vizuri sana. Tunamalizia mdomo hapa, si ndio eh? Safi kabisa, makofi kwa wote, mmepatia sawa sawa. Sasa leo nataka niwafundishe namna nyingi ya kumalizia vitu ambavyo vimekosekana. Tunafanyaje? Twende pamoja. Nimekupa gari hapa, nimeichora gari. Mmeiona gari yote? Mmeiona hii gari? Mimi nimeichora. Nini kinakosekana kwenye gari pale? Nani anaweza kutuambia? Aha. Vizuri kabisa, magurudumu eh? Basi tunamalizia magurudumu hapo, hilo gurudumu na gurudumu lingine. Hapo tumeangalia picha, nini kinakosekana, tukajua picha yetu imechora vizuri, lakini magurudumu yamekosekana. Sawa eh? Tuendelee. Picha nyingine, kama mtu amechora, mimi sijui ni nini, utaniambia wewe ni nini. Nachora hapa katikati. Picha ya nini hii? Sijui. Aha. Aha, mmoja amesema bata. Vizuri kabisa. Lakini picha hii inakosekana nini pale ukiangalia? Eh? Aha, mmoja amesema jicho. Vizuri kabisa, makofi kwake. Jicho limekosekana. Umeona sasa imekaa vizuri eh? Vizuri kabisa. Sasa leo watoto wazuri tunajifunza, hatujifunzi kuchora hapa, hatujifunzi kuchora. Nimeanza hivi kusudi ili tuweze kwa pamoja nyinyi na mimi tutafute namba inayokosekana katika kujumlisha. Sawa sawa eh? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho, usiinuke. Asanteni. Sasa kwa kuanza kabisa tunaandika swali kwa pamoja. Swali gani? Tunaandika hapa 4 ujumlishe 3 sawa sawa na, umeliona swali hilo vizuri? 4 ujumlishe 3 sawa sawa na nini? Kujumlisha, kila mtu, nani ajui kujumlisha hapa?
Kila mtu anajua eh? Vizuri kabisa. Tunajumlishaje? Kujumlisha, hii ni alama inayotuambia tujumlishe, tuongeze. Yaani tuna vitu vinne. Vitu gani hivyo? Inaweza ikawa machungwa, inaweza ikawa ndizi, inaweza ikawa vitabu, inaweza ikawa kalamu, chochote unachofikiria. Wewe unafikiria nini? Nne, unafikiria kitu gani? Ya, sawa sawa, iko umepatia. Na mwingine anafikiria nini? Vizuri kabisa. Sasa mimi nitaamua, nitasema labda kuna mayai manne, nijumlishe na mayai mengine matatu, pamoja yanakuwa mayai mangapi? Sasa kwenye kujumlisha unaweza ukachora picha unayotaka, lakini lazima uwe makini. Kwa mfano mimi niseme kuna nyumba nne na ujumlishe nyumba tatu zingine. Nikichora nyumba, angalia, nitachora nyumba ya kwanza, umeona? Nitachora nyumba ya pili. Mbona nafasi inaisha? Hebu nitachora nyumba ya tatu, nitachora nyumba ya nne. Sasa nitakwama. Hizi nyumba nyingine nitachora wapi? Kumbe unatakiwa uchore picha ambazo zitakaa na nafasi sawa sawa. Vizuri watu wazuri eh? Ngoja uone. Ehe. Sasa rahisi kabisa, kama unataka kufanya kitu kwa ufasaha, 4 ujumlishe 3. 4, chora vitu rahisi. Unaweza kutumia vile vimstari vidogodogo kama hivi. 1, 2, 3, 4. Ujumlishe 3. 1, 2, 3. Oh, vizuri kabisa. Sasa kinafuata nini? Tunazihesabu pamoja hizi. Hizi za tatu na hizi nne zote kwa pamoja tunazijumlisha, tunazihesabu kwa pamoja namna hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha, kumbe 4 ukijumlisha na 3 pamoja unapata jibu ngapi? Ndiyo kabisa, unapata jibu 7. Vizuri kabisa. Sasa hebu fikiria, nyumbani hapo kuna mtoto mdogo, sio mdogo sana, lakini saa nyingine mchokozi. Unatakiwa umpende mtoto mdogo, umwelekeze. Sasa yule mtoto umeandika hesabu yako kwenye karatasi namna hii, alafu yeye akaja na ufutio wake akafuta ili swali lote. Hapa hajalimaliza, ila kuna sehemu amefuta, alafu akakimbia chumbani amelala, kama sio yeye aliyefuta. Wewe unakuja, ulienda sijui kunywa maji ya kunywa, sijui ulienda wapi, umerudi, mbona swali limefutwa hili? Unaenda kushtaki sijui kwa baba, sijui kwa mama, nani amefuta swali langu hapa, nitafanyaje? Wala usihofu. Ndio leo nataka tujifunze kwa pamoja. Sasa kabla hatujaendelea na hapa kwa pamoja, andaa karatasi yako au daftari. Maana karatasi unaweza ukaandika leo, kesho ikapotea, lakini daftari utaandika kila siku, utaendelea vizuri, utajifunza kila siku mpaka utakuwa mtoto unayefanya vizuri katika hisabati. Andaa karatasi yako sasa, kabla sijaenda kukuonyesha tunaendaje kuitafuta namba ambayo mtoto ameifuta. Umeshaandaa karatasi? Nenda kachukue kalamu na karatasi na kusubiri, siondoki na kusubiri. Ukimaliza kuandaa karatasi yako na kalamu, tutaendelea. Aha, kumbe ulishakaa navyo vizuri. Basi sasa tusikilizane kwa pamoja. 4 ujumlishe namba ambayo haipo hapa, kwa pamoja unapata 7. Yaani 4 ujumlishe namba fulani hapa, lakini hiyo namba hatuijui, mimi siijui. Sasa tunapata 7. Tunafanyaje sasa? Ndio tunaweka box vizuri kabisa namna hii. Tunasema sasa, unaweza ukasoma vizuri. 4 ujumlishe boxi sawasawa na 7. Kabla hujafanya swali lolote namna hii, lazima ulisome uelewe swali linataka wewe ufanye nini. Umesikia mtoto mzuri? Safi kabisa. 4 ujumlishe boxi sawasawa na 7. Yaani kuna namba 4 ukijumlisha na namba nyingine kwa pamoja unapata 7. Namba ya hapa inayokosekana ni namba gani? Tunatafutaje? Sikiliza vizuri, usiinuke, subiri.
Kutoka namba 4 mpaka box, weka hivi, chora vizuri kabisa. Aha. Alafu tunasemaje? Sema hivi, ndani humu ndani nataka nichore picha 7. Naweka 7. Yaani nataka kwa pamoja kuanzia hapa na hapa nikizihesabu ziwe 7. Sasa tunatafutaje? Tunasema okay, tunataka picha 7, lakini kuna namba 4 hapa inaonyesha kwamba hapa nachora picha 1, 2, 3, 4. Umeona eh? Lakini nataka 7 na sasa nina 4. Napataje nyingine? Rahisi kabisa, unafanya hivi. Nataka 7 lakini nina 1, 2, 3, 4. Unafanyaje? Unaendelea kuchora picha nyingine chini ya kibox. Chini ya kibox. Mwambie mwenzi hapo, chini ya kibox. Safi kabisa. Sasa unasema 1, 2, 3, 4. Unaijua namba baada ya 4? Sawa kabisa, ni 5. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Makofi kwa kila mmoja. Tumekwenda kuipata namba yetu. Kila mtu sasa hapo anaijua namba. Rahisi kabisa. Tunaipata wapi namba yetu? Angalia chini ya box. Box yetu ni hili hapa. Unaangalia chini ya box. Kuna picha ngapi? Aha. Vizuri. Ngapi? Hebu jaribu kuhesabu. Safi kabisa. 1, 2, 3. Kwa hiyo unaandika namba 3 kwenye kiboksi. Kumbe namba iliyokuwa inakosekana kwenye boksi ni namba 3. Ni kweli 3 hii 4 ukijumlisha na 3 ni kweli unapata 7. Kwa hiyo namba iliyokuwa inakosekana hapa ni namba 3. Tumeelewana eh? Vizuri kabisa, watu wazuri. Sasa unataka kujua kama umeelewa kweli? Una uhakika? Angalia swali, jaribu kwenye karatasi yako. 5. Umeshaandika 5. Andika jumlisha box sawa sawa na 8. Umeshaandika eh? Sasa mimi nasubiri wewe ufanye. Angalia mfano wako vizuri alafu ufanye. 5 ujumlishe boksi sawa sawa na 8. Unafanyaje? Aha, hivyo hivyo. Sawa kabisa. Chora kuanzia namba 5 hadi kibox. Alafu unaweka vitu vinane nje, unataka vitu vinane. Vizuri kabisa. Unapatia. Aha. Una 5 eh? Safi kabisa. Ngoja na mimi nisaidie kwamba kutoka namba 5 hadi namba box hapa ambayo hatuijui, tunafanya hivi kwa pamoja, mimi na nyinyi wote watoto wazuri mnaonitazama, si ndio eh? Tunasema 5 ujumlishe box sawa na 8. Namba gani inatakiwa hapa ili 5 ukiongeza na hiyo namba pamoja unapata 8? Ni namba gani? Tunatafuta sasa. Tunachora hivi alafu tunasema kwa pamoja tunataka tuone hapa picha 8 kama hii namba ilivyo hapa. Vizuri. Sasa tuna namba 5 hapa, tunasema hii ni 5. Ni vizuri usome kabisa, useme namba 5, alafu unachora 1, 2, 3, 4, 5. Unaishi hapo, usiendelee kwa sababu ni namba 5. Ukiendelea mimi simo. Namba 5, 1, 2, 3, 4, 5. Safi kabisa. Sasa nataka vitu vinane, lakini ukumbuke. Nafanyaje? Naendelea, ninaanza hapa. Kabla hujachora hapa, usije ukaanza hapa. Kwanza ni lazima uangalie unazo picha ngapi. Kama hapa nina picha 1, 2, 3, 4, 5. Ninaendelea wapi? Chini ya box. Safi. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nimemaliza kwamba nataka picha 8. Sawa sawa eh? Wapi sasa napata namba yangu? Chini ya box. Kumbuka hapa kila saa. Okay?
Nahesabu 1, 2, 3. Kwa hiyo naandika namba 3 kwenye boksi. Kwa nini? Kwa sababu chini ya boksi kuna hizi picha zangu tatu, 1, 2, 3. Ndio maana naandika namba 3 kwenye box. Sawa sawa, vizuri kabisa. Sasa napenda kuona kila mtu anafurahi kwa sababu sasa ameelewa. Lakini nikwambie kitu kimoja, siku nyingine usiogope, unaweza usilikute boksi huku, boksi likaanza kama namna hii. Box ujumlishe 2 sawa sawa na 6. Umeona eh? Boksi sasa limeanza boksi, sio namba, limeanza box. Boksi ujumlishe 2 sawa sawa na 6. Umeona eh? Vizuri kabisa. Usiogope, tunafanya vile vile kama tulivyofanya pale. Tunafanyaje sasa? Kuanzia kwenye boksi mpaka namba 2 tunaweka namna hii. Okay? Sasa sawa kabisa, nimesema okay, Kiingereza iko. Yaani maana yake sawa sawa. Ehe. Nje tunaweka namba 6. Sawa sawa. Hii namba 6 tunasema sasa tunataka picha zetu ndani ziwe 6. Tunafanyaje kwa pamoja? Tunafanya namna hii. Sasa unaangalia namba imeanzia wapi. Boksi jumlisha 2 sawa sawa na 6. Nataka picha 6 humu ndani, lakini kuna namba 2 hapa. Naisoma 2, ninachora 1, 2. Vizuri kabisa. Sasa naendelea wapi? Naendelea hapa. Nataka vitu 6, lakini vipo viwili. Nahesabu hivi kwanza. 1, 2. Ninaendelea wapi? Chini ya box. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Makofi basi kwa kila mmoja. Sasa tumepatia kabisa kwamba tumechora picha zote hapo, ukizihesabu unaona 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sisi tunataka picha 6 kwa pamoja, lakini ukumbuke tunatafuta namba inayokosekana kwenye box. Sawa? Tunaipata wapi? Chini ya box. Tunahesabu 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kwenye boksi tunaandika namba 4. Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Watoto wazuri, safi kabisa, mnanifurahisha, mnanifuatia vizuri, mnanifuatilia kipindi, tunajifunza wote kwa pamoja. Safi kabisa, makofi kwa kila mmoja. Sasa kila mmoja nadhani anaelewa kabisa jinsi tunavyokwenda. Sasa usiogope, usiendelee kuogopa, ukae hapo hapo ujifunze zaidi, tujifunze sote. Namba ziko mbili, zinaweza zikawa zaidi ya mbili. Angalia, unaweza kupewa swali lingine namna hii: 2 ujumlishe 3 ujumlishe box sawa sawa na 9. Oh, swali refu eh? Usiogope. Hebu tusome wote kwa pamoja. 2, na wewe sema 2, ujumlishe sawa 3 sawa ujumlishe sawa box sawa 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 na 9. Safi kabisa. Kwa hiyo kwa haraka utasoma 2 jumlisha 3 jumlisha boksi sawa sawa na 9. Lazima kwanza usome swali sawa sawa, alafu ulielewe swali linataka nini. 2 ujumlishe 3 ujumlishe na namba hapa ambayo wote hatuijui, lakini kwa pamoja hizo namba ukizijumlisha utapata jibu lake ngapi? 9. Vile vile kama mwanzo, kutoka namba 2 mpaka box unachora namna hii, safi kabisa. Alafu unasema nataka nini ndani humu? Nataka nione picha 9, naweka namba 9 hapa nje. Sasa naanza Sikiliza kwa makini hapa. Tena uwe makini kweli eh? Namba 2, 1, 2. Namba 3, 1, 2, 3. O, hapa hamna namba. Ndiyo namba tunayoitafuta hapa. Sasa tunasemaje? Tunataka vitu 9 humu ndani. Je, angalia viko 9, na kama bado haviko 9 tutaongezea hapa ili vifike 9. Tunaanza sasa. Tunataka vitu 9. Tunavyo vingapi? Twende pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hapo tumepatia sasa, wote kwa pamoja tumepatia 9. Vyote, yani vyote hivi vipo 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, tumepatia eh? Tunataka vitu 9 na sasa viko 9. Lakini sasa tunapataje namba kwenye box? Kila mtu anajua. Embu nani ananiambia? Aha. Nani pale? Mimi nasikia wewe ongea tu. Sawa sawa, sawa sawa. Tunahesabu chini ya box. Chini ya box. 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo namba inayokosekana hapa ni 4. Yaani ukijumlisha 2, jumlisha 3, jumlisha 4, unapata 9. Unapata 9. Umeelewa vizuri? Kila mmoja ameelewa vizuri kabisa. Sio hivi tu, boksi linaweza likaanzia hapa siku nyingine. Boksi ujumlishe 1 ujumlishe 3 sawa sawa na 7. Oh! Sasa boksi limeanza. Usiogope, ni vile vile. Tunafanyaje? Kwanza nani ataka, mimi nataka ni sawa au nyinyi? Tunasoma swali kwanza. Boksi jumlisha 1 jumlisha 3 sawa sawa na 7. Tumesoma swali. Tumeelewa swali linataka nini? Swali linataka nini? Kuna namba hapa haipo. Hii namba ukiweka hapa, ukijumlisha na 1, ukijumlisha na 3, kwa pamoja utapata 7. Tunatafutaje? Kama kawaida. Mwambie mwenzio kama kawaida. Aha, safi kabisa. Kutoka hapa kwenye boksi tunachora mpaka hapa kwenye namba hii. Alafu tunasema tunataka vitu vingapi? Tunataka vitu 7 hapa, picha 7 ndani. Lakini tunaanza kuhesabu kwenye namba, kwenye boksi, kwa mwisho tunamalizia. Sawa sawa eh? Vizuri kabisa. Kuna namba 3 hapa. 3, 1, 2, 3. 1, tunachora pale 1. Hapa kwanza kabla hujachora unasema nataka picha 7. Je, ziko 7? Ziko 7? Ah, sio 7 eh? Aha. Kwa hiyo kama sio 7 tunazihesabu kwanza. 1, 2, 3, 4. Hazijafika 7. Tunafanyaje? Aha. Sawa. Tunachora nyingine. Tunachora wapi? Chini ya box. Aha, sawa kabisa. 1, 2, 3, 4. Tunaendelea chini ya boksi. 5, 6, 7. 7. Kama 7 tunafanyaje? Rahisi sasa. Tunataka tuandike namba kwenye box. Tunapata wapi? Yaani kama ingekuwa mimi nipo kwa kule kwenye box. Box liko wapi? Box liko hapa. Ningekuwa ndani ningechungulia hivi chini. Ah, ningeona. Ningeona nini? Ningeona hizi hapa. Ningeona 1, 2, 3. Naandika hapo 3. Kumbe namba ilikuwa inakosekana hapa ni 3. 3 ujumlishe 1 ujumlishe 3 unapata 7. Vizuri kabisa, kila mtu ameelewa jinsi ya kutafuta hapo. Hatujamaliza, usichoke, usichoke, hatujamaliza. Tunamalizia kidogo. Tunamalizia nini? Angalia, umepewa 5 ujumlishe boksi, sasa lipo katikati box Alafu ujumlishe ngapi? Nani anataka kunisaidia? Aha. Ujumlishe 4. Kuna mtu amesema ujumlishe, hapana. Mwingine amesema ujumlishe 2. Sasa mbona mnanichanganya jamani? Hebu mmoja aseme 5 ujumlisha boksi ujumlishe ngapi? Aha, sawa. Ujumlishe 3. Mmoja amesema tuweke 3. Sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na ngapi? 9 tena. Haya, ngoja mimi niweke, amesema sawa sawa na 9. Oho, sasa tusome swali letu tena. 5 jumlisha box jumlisha 3 sawa sawa na 9. Tumesoma swali letu sawa sawa. Tumeelewa nini? Vizuri, kwamba 5 ujumlishe, kuna namba hapa lakini hatujui. Ujumlishe namba hapa, ujumlishe na 3, kwa pamoja utapata 9. Tunatafutaje? Kama kawaida, kutoka namba 5 chora mpaka hii namba ya mwisho kabla ya alama sawa sawa, unakuja zako namna hii. Alafu unasema nataka picha 9 humu ndani. Nataka picha ngapi? Vizuri kabisa. 9. Nataka picha 9. Picha 9. Sasa naanza kwenye namba. Ninasema hii ni namba 5. 1, 2, 3, 4, 5. Namba nyingine iko wapi? Kwenye namba 3. 1, 2, 3. Lakini nataka 9. Kumbuka, je, zimefika 9? Tuangalie haraka haraka. 1, 2, 3. Achana na hapa, luka kule. 4, 5, 6, 7, 8. Na malizia hapa chini ya box nasema 9. Kwa hiyo kwanza unahesabu hapa na za hapa, alafu chini ya box siku zote ndipo unapomalizia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 unamalizia chini ya box. Unataka kuandika namba, unaipata wapi? Vizuri, unapata namba hapa chini ya box 1. Kumbe namba iliyokuwa inakosekana ni namba 1. Safi kabisa. Nani ameelewa vizuri? Anyoshe mkono juu. Mimi nakuona, nyosha mkono juu. Na ehe, yule ameelewa. Kumbe wote mmeelewa. Basi makofi vizuri kabisa. Makofi kwa kila mmoja aliyeelewa. Nampigia makofi matatu. 1, 2, 3. Na ambaye hajaelewa nampigia makofi matatu. 1, 2, 3. Kwa nini? Kwa sababu ataelewa siku nyingine, atafuatilia kwa umakini zaidi. Tunafanyaje sasa? Tuna kitabu chetu hapa kutoka Taasisi ya Elimu. Hiki ni kitabu cha Taasisi ya Elimu, wenyewe wana mamlaka kuhusu elimu ya watoto na wakubwa wote Tanzania. Sasa kitabu hiki wewe unacho? Haya, wewe hauna. Mwambie baba, mama au mzazi akununulie au mlezi. Kitabu hiki kinauzwa, kinapatikana Taasisi ya Elimu. Kinauzwa shilingi ngapi? Mwambie afike akununulie. Kwa nini? Kwa sababu kitabu hiki kina mazoezi ya hesabu tulizojifunza leo. Ukishanunua kitabu, unakishika kitabu chako namna hii. Umeona eh? Hiki ni kitabu kimeandikwa hapa. Sasa lazima ufunue. Unafunuaje? Kitabu kina kurasa chini hapa, kina kurasa. Ukifunua namna hii vizuri kitabu changu, wewe ukishika utakiwa na usijali. Unafunua vizuri kitabu chako, ukurasa utakuta chini unaandikwa hapa. Kwa hiyo ukurasa wa ngapi unafunua kitabu chako? Ukurasa wa 23. Huwezi kuona vizuri kwa sababu uko mbali, lakini ukinunua kitabu hiki unafungua ukurasa wa 23. Kuna mazoezi mengi kabisa, utafanya vizuri, utafanikiwa, utapata. Lakini kabla hujafanya hivi, hebu kwa pamoja tuone, je, tumeelewa sawa sawa? Nitaandika maswali ubaoni, alafu kila mmoja ahakikishe anafanya maswali haya kwa haraka bila kutizama kwa mwingine. Sawa eh? Naandika sasa, 1, 2, 3. Maswali yetu matatu. Sasa hivi unafanya sasa hivi, usimuulize dada wala usimuulize mama. Nataka kila mmoja afanye mwenyewe tuyaone. Sawa sawa. Nasubiri swali la kwanza, 2 jumlisha boksi sawa sawa na 4. Aha.
Vizuri. Swali la pili. Aha. Boksi jumlisha 1 sawa sawa na 9. Swali la tatu, 2 jumlisha 4 jumlisha box sawa sawa na 6. Haya, kila mmoja sasa afanye, alafu mimi nakuja tuone kwa pamoja tumeweza. Aha. Wengine wameshamaliza, naona wameshamaliza wengine. Okay. Ah, okay, ni Kiingereza. Yaani maana sawa eh? Sawa. Mmemaliza? Basi vizuri, wengi wamemaliza. Sasa tufanye pamoja tuone kweli tumeelewa, alafu tumalize ili tufanye shughuli nyingine sasa. Sawa. 2 jumlisha boksi sawa sawa na 4. Tunafanya haraka haraka sasa, tunarudia. Ah, sasa mnalalamika jamani. Tunarudia, ndio maana tunafanya haraka haraka. Tunachora kutoka 2 mpaka boksi, tunasema tunataka vitu vinne. Tulisahau kusoma swali, mnakumbuka? 2 jumlisha boksi sawa sawa na 4. Swali tumesoma linataka nini? 2 uongeze namba gani ili kwa pamoja upate 4? Tunafanya. Tunataka vitu vinne. Hii namba 2. 2. Wote kwa nguvu sema 2. Umepatia. 1, 2. Lakini tunataka 4. Sasa tunafanyaje? Tunaanza kuona tuna ngapi? 1, 2, alafu tunaendelea 3, 4. Chini ya box umesahau hapa. Unahesabu 1, 2, jibu lake 2. Ukimpa mama hivi ana peni nyekundu hapo. Mimi ninazo peni nyekundu. Sasa sijui wataipataje hii. Kama wanayo watakusaishia, watakuwekea vema, yani umepata. Swali linalofuata, boksi jumlisha 1 sawa sawa na 9. Mmefanya? Tunafanya pamoja sasa. Boksi jumlisha 1 sawa sawa na 9, kwamba tunataka picha 9 hapa. Tunafanya hivi. Hii namba 1 tunachora 1. Si ndio mlifanya hivi eh? Lakini tunataka 9. Tunafanyaje? Tunasema 1, tunaendelea chini ya box. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ishia hapo hapo kwa sababu tunataka 9, usiendelee, utakosea mtu mzuri. Alafu tunafanyaje? Chini ya box. Chini ya box. Tunahesabu. Chini ya box kuna picha ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wewe usihesabu hivyo utakosea. Yaani ukihesabu haraka haraka hivi utakosea. Saa nyingine utahesabu, utairuka. Gusa huku unahesabu vizuri kwa umakini. Mtoto lazima awe makini, hata mkubwa. Kila binadamu anatakiwa awe makini, sawa eh? Tunahesabu namna hii kwa umakini ili tusikosee. Tunafanya, unagusa moja. Usifanye kwa haraka haraka, usifanye taratibu sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha, kumbe namba yetu inayokosekana kwenye boksi ni namba 8. Kwa hiyo tumeandika namba 8. Na yenyewe kama kuna baba, mama, kaka na peni nyekundu anakuwekea vema. Alafu nini tena? Swali la mwisho, 2 jumlisha 4 jumlisha boksi sawa na 6. Kama kawaida, mwambie mwenzio, kama kawaida tunatafuta namba inayokosekana. Tunachora mstari wetu namna hii, tunaweka hivi, tunaweka 6 hapa nje, kwamba sasa tunataka picha 6. Wapi? Hapa pamoja. Tunaangalia tuna namba gani? Tunafanya namna hii. Namba 2 lazima uisome namba 2, alafu ndio unachora 1, 2. Safi kabisa. Namba 4, 1, 2, 3, 4. Kuwa makini hapo, nataka nimalizie mimi kipindi niondoke. Tunahitaji picha 6. Je, tunazo ngapi? Tunazo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ngoja kwanza. Tunataka picha 6. Kumbuka vizuri, tunataka picha 6. Alafu tunazo ngapi? Tunazo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunataka picha 6 na tunazo 6. Je, chini ya boksi unachora picha ngapi?
Zamu yenu sasa kuniambia mimi, zamu yenu mimi namaliza zamu yenu kwamba tunataka picha sita, ndiyo sawa, lakini tunazo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sasa chini ya box tunachora picha ngapi? Unataka picha sita na unazo sita, unachora picha ngapi? Kuna mmoja akasema eti hatuchori picha yoyote. Kwa hiyo kama hatuchori picha yoyote hapa chini, maana yake ni nini? Hakuna kitu. Kwenye namba kama hakuna kitu tunaandika namba gani? Namba 0. Kwa sababu tumekaa hapo kwenye box namna hii, alafu tukachungulia. Hakuna kitu. Kama hakuna kitu tunaandika 0. Kama umeandika 0, maswali yote niliyokupa hapa unapata nayo vema. Ukipata vema, mimi ninakuwa nimefurahi sana. Unamuona huyu amefurahi sana. Kwa nini? Kwa sababu watoto wamemsikiliza, wamepata alichowafundisha, na yeye amefurahi, ili siku nyingine aje na kitu kingine afundishe, kwa pamoja tufurahi wote. Basi kwa kumalizia, ninasema asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Mwalimu Thomas. Hadi siku nyingine nasema bye bye, yani kwaherini.